Akawa anajichelewesha.
Chelewesha nafasi watu watachukua, atakimbia tu kwenda.
Tabani Kamusoko, Deus Kaseke, Twite, Kongo Hamisi Tambo na Salum Kipaga tayari ameshaonywa kwa kadi ya njano. Salum Kipaga.
Sasa sijui nini.
Twite anainunua kadi ya njano ya bure tu, kadi ya njano ya bure kabisa anaenda kuiomba Mbuyu Twite.
Unajua aina ya rafu ile, kwa sababu Salim Kipaga yeye alisimama, akaja huyu Tambwe akaugonga mwili wa Salim Kipaga. Kwa hiyo sifikiri kama kuna kosa ambalo linaweza litaweka, lakini aina ya hali wanavyofanya vile kwa Yanga hakujengwi imara, kwa sababu kosa limekishafanyika, hakuna sababu ya kwenda kumzonga mwamuzi. Mwamuzi mkweli ni kwamba kwanza kwenda tu pale kwa mwamuzi ni kupinga maamuzi aliyoamua, kitu ambacho ni makosa.
Mwangalie hiyo ndani anavyomtazama Martin Saanya, naonekana kabisa ana kitu
Hawezi kusema kwa sababu mwamuzi ndio kazi yake ni kulinda na kufuata sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo huwezi ukaenda pale ukapinga, mwamuzi mkweli akakuacha, na ndio iliyotokea kwa Ngoma, kwa nani,
kwa Mbuyu Twite.
na nafikiri amemwonyesha kadi ya njano ambayo ukiangalia ni kadi ya kujitakia, haina msingi wowote. So mwamuzi amekishapiga firimbi basi.
Martin Saanya anamwambia Mbuyu Twite, angalia bwana, we nahodha unatakiwa waongoze wenzako. Mpira wa adhabu wekwa juu juu kule, hatari bado. Thabani Kamusoko weka mkwaju kwa unatoka nje. Yanga nao wanaonekana kama kuishiwa malengo katika dakika hizi chache.
Kweli kabisa. Lakini pia tukubali kwamba kukosekana kwa Ngoma kunaweza kuwa pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimechangia kwa upande wa striking force ya Yanga kwa kiasi fulani kumepungua. Hakuna ile reinforcing power.
Kinachoonekana sasa ni vurugu uwanjani. Juma Abdul amefanyiwa dhambi yeye, ametoka ameenda kulipa kwa mtu mwingine, na tayari mwamuzi alikuwa ameshapuliza kipenga.
Moja kati ya vitu vya msingi vya mchezaji ni nidhamu ya mchezo kwa kweli. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa burudani. Aina ya baadhi ya vitu vikifanywa, na hasa daraja hili ni daraja la juu katika nchi, Premier Vodacom League. Kuna baadhi ya vitu vikifanyika inaonekana bado wachezaji wetu hawajakomaa. Kwa hiyo hakuna sababu ya matukio ambayo yanaonekana yanauchelewesha mchezo wa mpira. Mpira ni burudani, watu wanahitaji, wametoa hela zao, wanahitaji mpira kuchezwa ile ile burudani ionekane, lakini kunatokea vitu ambavyo havina msingi wowote.
Samata geuka vizuri kabisa, Gila weka ndani kule, goal kick. Kumbuka timu hizi mara ya mwisho kutoka sare ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2013 katika michezo ya ligi kuu,
Na kweli ukiangalia pamoja, Mgambo amefungwa na Yanga mara nyingi, lakini bado Yanga hajawa na uhakika anapokutana na Mgambo.
kutokana na taswira yenyewe.
Taswira ya mchezo wenyewe unakuwa ni mgumu, hata Yanga akipata ushindi kwa kweli
Kaseke, Tabani Kamusoko jaribu kuweka tena kule, lakini inachezwa vizuri. Ulinzi makini ule, Fulzulu Maganga akiongoza.
akiwa na kadi moja ya njano.
Magoja, Hans van der Pluijm akitoa maelekezo kwa vijana wake, na endapo atatoka sare katika mchezo huu itakuwa ni sare ya tatu msimu huu.
Unaona matarajio.
Sare ya tatu katika michezo 10 na huwa leo wakiwa na pointi 24 endapo itakuwa ni hiyo sare. Hatujui matokeo ya Simba na Azam yatakuwaje.
Ligi ya msimu huu ni ligi ambayo imetengeneza historia ya aina yake. Timu mbili hazijapoteza hata mchezo mmoja kwa maana ya kufungwa, Azam na Yanga.
Kweli.
Kila timu moja ikisifika kuwa ni bora.
Lakini sahihi kwa sababu timu zote mbili ndio wakilishi wa nchi. Yule klabu bingwa Afrika ndio kombe la shirikisho, kwa hiyo na watu ndio wanaogombania, kwa hiyo sio kitu cha kunanii sana. Wana haki katika nafasi hizo mbili kuchukua nafasi moja kati ya hizo mbili.
Mateo Anton, Vincent Bossou Vincent
Ametulia sana kwa kweli.
anaonekana kuwa makini sana kwenye marking.
Yuko makini sana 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 sana.
Mateo kwenda kugonga pale Mbuyu Twite,
Huyu Twite kama kuangalia inaweza imletee madhara kwa sababu tayari ana kadi moja ya njano. Bado tu huwa hayuko makini katika kufanya kazi zake, na hasa kwenye kukaba. Anakaba kienyeji sana na anafanya makosa mengi ya kizembe. Refari akipiga firimbi yeye hakubaliani na maamuzi ya mwamuzi. Haiwezekani, inaweza imletee tabu.
Deo Monish, Mateo.